Is Women Matters with Lilian Mwasha. Mambo vipi? What's up, what's up? Karibu sana katika kipindi cha Women Matters. Naitwa Lilian Mwasha. Kipindi ni matata sana, kipindi ni kizuri. Nikisubiri tuanze. Kipindi ni matata sana, kipindi kinaitwa Women Matters, na siku ya leo tuko sehemu nzuri kabisa inaitwa Moyo Kitchen and Bar Restaurant, inapatikana Masaki.
Tule nyama.
Ukija hapa unakutana na vitu vizuri sana. Muulizia kaka Rama, kaka mmoja matata sana. He is the best best manager ever. Msosi mzuri kabisa huu, chefs wako vizuri sana. Tukirudi nitakupa majina yao na kila kitu. Chakula kitamu na kizuri kabisa. Yani kituo cha Kiswahili, vitu vya Kiswahili, uhitaji kwenda sijui nini nini, huwezi kuamini hapa tulipo, tuko tunapiga kiyoyozi ndani ya Masaki. You know what I'm talking about, you know what I mean.
You know what I mean?
Yeah. Kipindi kinaitwa Women Matters. Asante sana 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 kwa Nyangete Studios kwa makeup nzuri kabisa ambao huwezi kuamini ni mtu mmoja mpaka makeup wanawake wote hapa. Naomba tumpigie makofi Nyangete tafadhali. Asante sana kwako Moyo Restaurant, Moyo Kitchen and Bar, naomba tupige makofi kwao tafadhali. Of course, asante sana kwa kila mtu ambaye yuko pamoja na sisi, vijana ambao wako mbele yetu sasa hivi wanatuangalia, kina Dickson, kina Mudi, kina yani everybody, thank you so much. Ima, you guys are the best. Kipindi kinaitwa Women Matters, na siku ya leo ndani ya Women Matters, of course, ni lunch, tunakula msosi. Niko na watu wa nguvu, watu wa nguvu sana. Kushoto kwangu, no, kulia kwangu niko na Wakazi, kijana mmoja matatari sana. Nimeamua kumleta kwa sababu huyu kijana ni handsome na madada wanampenda sana, kwa hiyo nataka anipe story na anielezee kwa nini anatakwa takwa ovyo na watu wazima na watoto wadogo.
Tell me about it.
Anaitwa Wakazi. Wakazi, what's up?
I'm good.
You good?
Yes.
Kamata mic baba.
I'm good, I'm good.
Uko salama?
Kabisa kabisa.
Unajisikiaje kuwa kwenye meza ya Women Matters?
Ah, najisikia vizuri sana.
Yeah?
Yes.
Unaangaliaga show?
Yeah, once in a while.
Be sure. Tutakoma leo.
Hapana, muda tu.
Upande wangu mwingine ninaye Baby Sky, my girl, my ride and not die, my ride and ride girl. Yeah. How are you?
Yeah. I'm fine. How are you?
Mzima.
It's been a long time.
I know.
Yeah.
Missing you. Karibu sana.
Me too. Asante.
Sky naona anaenda kwenye ana masky, yani anaskaika. Msalimie sana. He's doing great.
Zimefika.
Auntie Sadaka, how are you doing?
Niko salama leo.
Mama Kipepeo, unakwenda?
Nimekumisi muda mrefu.
I know it's been a while. How is safari
Nikupe chapati. Chapati ni nzuri.
Nzuri.
zako zinaendaje?
Kwa kweli safari zinakwenda vizuri, nashukuru kile ambacho tulipelekwa kufanya.
Yeah. Yeah, mmekifanya.
Tumekifanya na unaona kabisa kwamba kwenye nyuso zao na jinsi wanavyorudisha mrejesho.
Yeah.
Mungu atatuepusha pakubwa sana.
Amina, such a great program. Congratulations to all the team. Team nzima ya Kipepeo, guys. You're doing a great job. Tunawaangalia na mnafanya vizuri sana sana. Makofi kwao tafadhali.
Niki, umesikia?
Kipepeo. Of course, tukiongelea Kipepeo tunamwongelea Nikki wa pili. He's also a part of it. Nikki, nakuona unapenda kula nini mambo fulani si mbaya.
Chapati hizi hatari.
Chapati ni noma eh? Ah, moyo noma. Wameziwekea nazi sijui wameziwekea nini. Dadiji atanielezea, maanake wewe huwezi kunielezea vizuri.
Nategemea kila mtu na mapishi yake, wengine wanatia nazi, wengine hawatii nazi.
Basi kushoto kwangu naye Dadi Jakopa, ushanielewa, anakwambia mwanamke jeuri dawa yake muibie mumewe.
Ndo maana yake.
Hey!
Ama kamari nzuri niacheni ni mbeti mume, nasema ni mchambe, masela ni mchambe.
Aha! Ni mchambe. Mimi sio mimi nimesema, ni dada Khadija Kopa.
I swear.
Mwanamke jeuri dawa yake muibie mumewe.
Atapata adabu, atakaa sawa.
Umenielewa? Alafu anauliza mchambe si mchambe.
Wow.
He! Alafu vile vile anaweza kukuendea vizuri akwambia eti ngwijia tambe. Ah, dada nakufuata dada. Kuanzia niko mdogo mimi nakufuata.
Nakuona uko vizuri.
Hey. Bwana, kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lilian Mwasha, nakupenda sana. Asante kwa wote ambao mnatuangalia, asante kwa wote ambao mnatupenda, asante kwa wote ambao mnafanya hichi kipindi.
Chapati nzuri.
Chapati.
Basi tusiongelee chapati, tupige story na nyie nani Dadija.
Ah, sawa. Twende twende.
Haya.
Chapati nzuri, chapati nzuri.
Lili, unajua tatizo chakula kikiwa kitamu.
Ndo shida. Sorry.
Mojito ile pale.
Mocktail, yani ni kitu kizuri. Hiki kitu ni kitamu sana lakini hakina pombe ndani. Ukija hapa vile vile unaweza ukapata.
Lakini Lilian, ngoja nikwambie, mojito pia unaweza ukatengeneza usiweke, yeah, isiwe na pombe.
Wapenzi. Yeah. Isiwe na pombe. Mi najuaga mojito lazima pombe iwepo.
No, sio lazima.
Oh, okay. Sawa. Jamani, nimewaleta hapa kula lunch kwa sababu nina maswali mawili matatu. Sawa eh? Maswali haya yananiumiza sana moyo wangu. Nataka kuongelea kuhusiana na mwanamke Ambaye anakubali kuwa mke wa pili au mke wa tatu au mke wa nne au mke wa tano. Watano hakuna. Wanne, ya. Nataka kuuliza kwamba je, yani hata sielewi. Mke mwenza, juzi hapa tumemwona kaka Mwaka ametrendi sana na wake zake wawili pale. Mimi wale wake ni washikaji, lakini najaribu kujiuliza na nitaanza na Maadija. Hivi mke mwenza unaweza kweli kiukweli ukweli ukawa rafiki na mke mwenza, yani mkawa mashosti ile ndo mkapendana na mkaelewana mkashibana, au basi tu inaweza ikatokea basi ndo mmeamua tu kuwa pamoja ili mradi tu siku ziende tusogeze siku?
Kwa kusema ukweli, mke mwenza ni mke mwenza, sikwambie mtu. Mume anauma. Na mume ni kitu kingine tofauti na vitu vingine vyote hapa duniani. Yaani ukiwa mtu unampenda mumeo anakuuma ndani ya nafsi yako. Lakini sasa hivi lazima wakati mwingine sisi tunafuata imani. Imani ndio inatufikisha pahali ya kusema kwa mimi mke mwenzangu na kwa naye karibu nampenda, tunashirikiana. Kwa sababu nini? Tuna imani. Ukiwa na imani ya dini, na dini yetu sisi kama sisi Waislamu inatufundisha kuwa mtu ni vizuri kuwa na mke mwenza, kwa tatu wanne. Na ni kweli, kwa sababu wanaume hawaridhiki mara nyingi. Mwanamume haridhiki. Na alafu kuna wanaume wengine wana uwezo zaidi. Wewe peke yako unaweza kuwa huwezi kumweza kumtimizia vitu vyote. Kila mtu na uwezo wake alioumbwa na Mungu. Ukimwona mtu anaoa wake wawili, watatu, wanne, ujue ana uwezo. Uwezo kama wa kimaisha na uwezo pia wa mambo mengine ambayo yanahusu kuhusu mke na mume. Sasa wewe peke yako uwezo unashindwa. Kama vile mfano kama mimi nafanya kazi, ni mara niko huku mara niko huku, sasa mume wangu namwacha na nani? Haya, kama hivi watu wa Dar es Salaam nyinyi mara nyingi tofauti na sisi utamaduni wetu wa Zanzibar. Zanzibar tukijifungua ikimalizika 40 unaendelea na mumeo kama kawaida, lakini kuna njia ambazo unazifuata kwa ajili mtoto asiwe katika hali mbaya na nini na nini. Lakini sasa huku nyinyi mnasema nanyonyesha mwaka wa kwanza, nanyonyesha mwaka wa pili, yule miaka miwili unanyonyesha, yule mumeo anakwenda wapi?
Miaka miwili unanyonyesha, huyo mvivu.
Sasa kama ukiwa na wake wawili watatu, wewe ukinyonyesha mwenzio atamtunza bwana. Wewe si unataka kunyonyesha, mwenzio anamtunza bwana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatufanya wakati mwingine tukubali sisi kuwa na kiwenza, mke wa pili, mke wa tatu, wa nne.
This is Women Matters with Lilian Mwasha.
Na hasa imani.
Swali langu ukikubali.
Imani ndio muhimu zaidi.
Dadija, ukikubali unaweza ukawa shosti best friend na yule mke mwenzako.
Inategemea na imani yako. Imani kama unayo, unaweza kuwa rafiki yako, inategemea na yeye alivyo ndani ya moyo wake. Lakini huwezi kuusemea moyo wa mwenzio, maana huwezi kumjua ndani yukoje.
Huwezi kusemea moyo wa mwenzio. Yes,
Anaweza kukuchekea hapa, lakini kwengine ikawa sio kweli.
hayupo,
Kwa hiyo huwezi kujua moyo wa mwenzio, lakini wewe mwenyewe unaweza kujua moyo wako. Sema mimi sina neno, nafurahi, tunamtunza pamoja mume wetu, lakini mwenzio yukoje? Hicho kitu hatuwezi kukitatua maishani kwetu, huwezi kujua, kwa hakina ufumbuzi.
hauwezi hata, hakina uvumbuzi.
Hebu Niki nikuulize swali kuhusiana na wewe ukipewa fursa ya kuwa na mke wa pili. Najua wewe, yeah, ukipewa fursa ya kuwa na mke wa pili, would you go for it and why?
Mimi I won't. Naheshimu ambao wanaoa wake wawili, lakini mimi kama alivyosema Bi Hadija, mimi kama Niki nina wivu, nina wivu kwa mpenzi wangu, ninataka awe wa kwangu peke yangu na vitu kama hivyo. Ninaamini hii ni imani yangu, kwa sababu Bi Hadija naye amesema imani yake. Naamini mwanamke na yeye hajapungukiwa hivyo vitu kama mimi. Yaani naamini mwanamke na yeye anaona wivu na yeye anaweza kupata maumivu. You understand? Kwa hiyo kama mimi kama mwanaume, kama hivyo vitu kwangu ninavyo, naamini pia mwanamke na yeye anakuwa hivyo. Lakini sasa kunaweza kuwa na sababu nyingi, sababu ya mambo pia najua na historia na alivyoibuka katika jamii na alivyoendelea. Lakini mimi kwangu, mimi nimeona ile video ya Dr. Mwaka, labda niseme kuna pande mbili. Kwa pande wa mwanaume, kwa ile video kama unaiangalia,
Ni nzuri.
Unaona raha
inamweka mwanaume at the center of life.
Yeah.
Sawa eh? Lakini kwa upande wa mwanamke ina marginalize. Mimi kwa mtizamo wangu inamuweka pembeni.
tena, ina mipaka mikubwa sana.
Mimi na mtoto wa kike, umeelewa? Sipendi Zuri aone kitu kama kile, aone kwamba like wanaume ndio center ya maisha, then nitazungukwa na wasichana kwa ajili wa kunipetipeti.
Yeah. Unaweza ukawa in the middle. Yeah.
Kwa mimi ninavyoona, kwa mimi sijui, nashangaa nikiona wasichana au wanawake wanakubaliana hicho kitu. Kwa sababu mimi kwa mtizamo wangu naona ni moja ya vitu ambavyo vinamweka mwanaume juu na vinamshusha mwanamke.
Inamshusha mwanamke.
Imani ndio inatulazimisha.
Niki
Imani inanilia.
niongelee hapo anaposema Bi Hadija, sio kwamba tunaifurahia na sio kwamba ni kitu ambacho It's a luxury kwamba every woman wants it. Sawa, ni luxury kwa wanaume kwa sababu inaangalia zaidi mahitaji yao kama wanaume. Sawa. Na katika dini kitu cha kwanza
Sasa kwa nini angalia mahitaji ya mwanaume na iache mahitaji ya mwanamke?
That's the thing, ndio nilikuwa nataka kuuliza hapo Niki kwamba mwanaume luxury yake, alafu what about me? Mimi nisingependa mume wangu awe na mwanamke mwingine.
kuna ngoja nikwambie Lili, kuna vitu ambavyo kiimani zaidi it's very possible. Kiimani zaidi it's very possible. Kidunia dunia sio kuna mtu, yani kuna mtu anaiangalia alafu anaiona sio sawa.
Sio sahihi.
Sasa tuiangalie situation ya Dr. Mwaka, yeye ambaye dini inamruhusu kuoa wake wanne, sawa. Kwa maneno ya nilishawahi kuwa na one to one na Dr. Mwaka na wanaume wengine, wanasema hivi, mimi ninapooa sio kwamba yule aliyeko kuna kitu amepungukiwa. Sawa. Wako ambao kuna sababu kabisa zinamfanya aende akaoe, labda yule mke hapati watoto, labda yule mke ni mgonjwa, hawezi kumtimizia tendo. Sawa. Tunasema kwamba it's for better for worse.
Sawa.
Lakini bahati,
Na ikitokea mwanaume na yeye anapata na matatizo kama hayo.
sikiliza Niki, ngoja kwanza nimalize alafu tutarudi hapo.
Ndio hiyo mtihani wake.
Tunasema it's for better for worse. Unfortunately, hii haimfanyi mwanamme aanze kujiweka kwenye kiatu cha mwanamke. Unajua kila binadamu raha yake ni pale mambo yake yanapokwenda sawa. Na hapa ni mahali ambapo wanaume mambo yanakwenda sawa. Ina sense kwamba yeye akiamua hamu zake zinataka aongeze mke mwingine, atakwenda kufanya aidha kwa siri au kwa dhahiri, ataenda kuongeza mke mwingine. Kama kwa huyu mwanamke mwingine kuna matatizo labda ya maradhi, labda ya kukosa watoto, yani kwa namna yoyote ile ambayo inabidi aende akaoe, sawa. Huyu mwanamke mwingine ndio pale ambapo unaambiwa rudi kwenye msala, muombe Mungu akupe pumzi, kwa sababu hili jambo litatokea tu. Umenielewa? Hili jambo litatokea na uwezi kupambana nalo. Sasa ninapokuja kwa huyu mke anayekuja, wakati nyie mko wawili, kuna vitu vingi sana vinategemea. Kuna wakati mwanamke huyu aliyeko ndani anaweza akaanzisha shari yeye. Kwa hiyo hata anayekuja kama anakuja vizuri hawezi kuwa mzuri, kwa sababu wewe uliyeko ndani umeanzisha shari. Na inawezekana kabisa situation iliyopo inamfanya huyu aliyeko ndani alipokee hili jambo vile inavyotakiwa, lakini yule anayekuja anakuja kwa shari. Sawa. Halafu kuna wakati nyie wawili kwa namna yoyote ambayo ilikuwa, nyie wawili mko tayari, ndio si mume wangu ameamua kuoa, I'm fine with it, wacha maisha iendelee. Bahati mbaya huyu mwanamme anakuja alafu analeta divide and rule.
Hiyo ndio mbaya.
Anawagombanisha nyie wawili kwanza.
Na ndo raha ya mwanamume
Anawagombanisha nyie wawili so that hamtakuwa marafiki hata siku moja, ili aweze kudhulumu huku na huku.
kabisa,
Roho ya binadamu hapo hapo.
aweze kupatawala.
Wewe msimamo wako kwenye hili jambo ni uko wapi?
Yeah, kwa sababu na vile
Mimi msimamo wangu, mimi sina sababu ya kuwa na ugomvi na mwanamke aliyeolewa kama mimi. One,
Kwa hiyo unakubali kuolewa mke wa pili?
Adui yako ni mwanamume kabisa, adui yako ni mwanamume.
adui yangu mimi ni mwanamume Niki, yeye ndiye ambaye
sasa kama adui yako ni mwanaume, why is he still your husband? Kwa nini bado unaolewa naye huko ndani umekubali?
he is my husband kwa sababu my faith, dini yangu ya Kiislamu
Imani.
Ina ndo
imempa
No, mimi
ya.
nafasi hiyo.
naomba turudi hapo kwenye dini.
Ngoja Lili, ngoja kwanza.
Wapenzi, samani, mimi nina swali katika dini.
Ngoja Lili, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yaani watusaidie kwenye dini, nataka kujua kwamba anaoa kwa mwanaume anaruhusiwa kuoa kama mwanamke ana shida.
Ngoja niwasaidie kitu kimoja.
Kwa mfano kama mimi leo hii labda nishindwe kufunction vizuri na nini na nini, aende akaoe, au anajisikia tu kwa sababu amemwona mchepuko kampenda, basi anaweza akaoa mke wa pili. I want to understand dini inasema nini kuhusiana na ile dini ya Kiislamu.
Na hapo kwanza.
Dini inavyosema sisi, mwanamume yeyote ambaye ana uwezo, manake wakati wengine wanaume wanakuwa hata uwezo wa
Ana uwezo. Kwa hiyo issue ni uwezo.
Na Lili
kuwahudumia hana, anaoa yeye anapata dhambi kwa Mungu, yaani hana hata uwezo wa kuwahudumia. Utamwona mtu hata kuleta mkate nyumbani hawezi, lakini anataka kuongeza mke wa pili.
Okay, kwa hiyo mwanaume.
Anajua we mkeo wewe una uwezo, na ule mke anamuoa anafanya kazi, kwa hiyo anakuwa yuko katikati, anawachezea akili.
Na anapotaka
Okay.
anaoa
Unaona?
kuoa, ngoja anapotaka, ngoja Lela.
Okay, kwa hiyo sasa ina maana.
Anapotaka kuoa, anakupa taarifa wewe mke wake.
Wengine hawatoi, lakini inavyotakiwa
Well, that's cheating.
Hiyo sasa hapo.
it's cheating, yes, inavyotakiwa kabla hajaoa
Hiyo ni kucheat, si ndio?
Yeah.
akupe taarifa. Na kama ni mwanamume mwenye busara na mwanamke mwenye busara, huyu mke ndiye atakayechagua kaoe mke yule.
Lakini vile vile anaweza kaoa
Mimi bado nina swali.
Kwa hiyo naomba kujua Bi Hadija, hili swala wewe.
siri, alafu wewe ukaja ukija ukijua anapasa ndio anakuambia yani inakubali kukubaliana nayo kuolewa mke wa mwenzi.
Bi Hadija, wewe unakubaliana nalo? Unakubaliana nalo? Mm.
Mimi nakubaliana nayo kwa sababu kwanza
Anti Sadaka?
Nakubaliana nayo.
Lilian?
mimi ni kama niki, kama mimi kama mwanamke najiamini
Mimi sikubali, siwezi.
Baby Sky?
kwanza.
Hapana, mimi
Ah, basi.
Msikilize Hadija anasemaje?
Mimi kama mwanamke najiamini, Mimi mwenyewe binafsi najiamini.
Tuna
Kwa hiyo kama unajiamini ukiwa mke wa pili sawa, inshallah.
Wala sidali wa pili, wa tatu, wa nne aoe tu. Mimi nitafanya kazi yangu kwa mujibu kama mume wangu anapokuwa nyumbani kwangu.
Sasa Bi Hadija, ngoja nikwambie kitu kimoja, ngoja nikwambie tofauti
Lakini
Kuna kitu hapo,
inayokuja hapa.
Wakazi vipi?
kuna kitu mnanipoteza, kuna sehemu mnanipoteza.
Kuna, ngoja nikwambie Bi Hadija, bahati nzuri au mbaya, mimi na wewe ni wake wa kwanza.
Mnanipoteza sana.
Umenielewa? Kwa hiyo bado mimi naamini kwamba kama ningekuwa na mapungufu ya hivyo angeniacha.
Kabisa.
Umenielewa?
Kabisa.
Kwa hiyo niko pale nikiwa najiamini, lakini natamani tumwangalie yule binti ambaye
Kabisa.
Anaingia wa pili.
anakuja na ananikuta mimi au anaingia na anakuta wengine wawili.
Anakuja.
Ndio pale swali la Baby Sky na Niki linapokuja. Umenielewa? Yule ameona nini ambacho kinamfanya aje kwenye familia ambayo tayari kuna mwanamke mwingine?
Kuna mtu.
Ndio.
Yeye amepungukiwa nini mpaka akubali?
Na vile vile.
Manake nisema ule ukweli.
Yeah.
Zamani sisi Mtume alipooa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuoa kwa sababu wanazoolea wanaume wa leo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna.
Ndio hapo mimi nilipokuwa nataka kuuliza, yani twende taratibu vijana wa leo watu.
Umenielewa? Kwa hiyo sasa hivi mimi nafikiri next tafuta shekhe, kaa naye pembeni,
Sawa.
Ili
akueleze vizuri, akupe na vifungu.
Kwa sababu mimi katika dini, dada Hadija umeongea vizuri na nataka unieleze tena. Mnaruhusiwa kuolewa, mwanaume anaruhusiwa kuolewa akiwa na uwezo. Sawa, mimi nina swali.
Na Lili, ngoja nikwambie, usiseme tu uwezo.
Akiwa na uwezo, lakini mami hapo hapo.
No, usiseme tu uwezo. Sema na afya pia inamruhusu, kwa sababu unakwenda kuoa, tunapoangalia uwezo, wengine wanasema wanaangalia uwezo pesa, naweza kuleta mkate.
ndio uwezo wenyewe huo. Ndio uwezo. Una afya. Sio uwezo wa pesa, uwezo wa kiafya, uwezo wa kuhudumia.
Ehe, hapo ndo tuiweke wazi.
Na unajua dini ina vikwazo, lakini hawawezi wanaume kwa kusema kweli.
Ehe. Kwa sababu
Na unatakiwa uwe sawa pea, huku kipeka kilo moja, huku peka kilo, lakini wanaume wetu hawawezi.
peke hawawezi.
Wakazi unasemaje?
Na wakati mwingine pia Lili, mwanamume huyo huyo jamaa lazima apepewe.
Jamani, samaki amli.
Sio kwamba ana uwezo ule wa kiafya wa kuweza kuhudumia mke huyu huyu huyu, hawezi.
Sasa hiyo anakuja anakuwa haoi mke, anafuga watu tu ndani.
Anafuga watu
Maanake uwezo huna,
Una
kabisa.
unaenda kuoa mke mwingine wa nini?
Wakati mambo ya kupepewa,
Alafu wanaume hawa wanapenda ile kujipendekeza, kuonekana kama yeye
ana mfalme
ndio kidume.
aoe wake wangapi kila wewe mama hamna kitu.
sana, kumbe hamna kitu.
Waka nini? Hebu kaa na mimi nikustiri mwenzio.
Ushanielewa?
Matokeo yake ndio vijana wengi wa sasa hivi siri zao ziko nje.
Ziko nje,
Kumbe.
Muone vile vile. Nini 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 nini? Unapenda kukusanyia wanawake tele wakati mkeo ambaye anaweza kukustiri mmoja unaye ndani amestahamili, umezaa naye kama tuseme watu wawili watatu, hali ya bahati mbaya imetokezea.
Huwezi.
Maana wengine anaweza kuwa ana bahati mbaya lakini anayo bahati ya kujaribu mpaka akapata mtoto.
Ushanielewa hapo.
Bahati mbaya anayo, mambo mengine yale hayako vizuri, lakini anayo bahati ya kujaribu siku moja moja mpaka akapata watoto. Yule uliokuwa naye anakustiri, hawezi kunanilia.
Unaona sasa?
Lakini sasa anaenda kutafuta huyu, kutafuta huyu, sasa hapo tena matokeo yake ndio inakuwa tena ndio ikaja mpaka sasa hivi.
Yeah.
Zamani ilikuwa hamna ile kusema kibamia na nini, hatujasikia enzi hizo.
Eti jamani, mambo ya kibamia na nani na matango sijui na manini.
Hatujasikia enzi hizo. Waume zetu wote tulikuwa tunajua siri zetu ziko ndani ya nafsi zetu, lakini sasa hivi tunasikia hiyo kwa sababu wanaume wamekuwa na tamaa.
ziko ndani,
Huna uwezo, unahangaika nini?
Kaa ni kustiri.
Wenzetu wamepata nafasi za kuoa enzi hizo za kuoa wake wengine. Kuna wanaume wana uwezo mkubwa, marijali kweli kweli,
marijali haswa.
Yaani anaweza aka
mpaka kuna mwanamke wengine utasikia kuna sauti zinatoka wanawake wengine wanasema, jamani, mimi mume wangu anahitaji mke. Kwa hiyo mtu anajitokeza, mume wangu ana uwezo mkubwa.
hey, mwanamke anasema hivyo for
Ya.
Kabisa Lili.
Alafu wenzetu zamani pia walikuwa wakioa
you guys.
Na mwanamke naye
wanawake
Niki
asiwe na uwezo mkubwa.
kuwasaidia.
umesikia hiyo? Mwanamke anasema jamani, mume wangu, yaani
Lakini sasa
Okay.
mimi na hey
sisi kisheria,
Mwanamke
Jehova.
Niki bwana, Niki sisi
Hey.
lakini
kisheria hatukuruhusiwa. Hatukuruhusiwa hata kama tukiwa na uwezo mkubwa.
okay. Labda hebu wasikiza wakazi.
Emu wakazi we kijana.
Oh, yeah. Niseme nini sasa?
Yaani ndio useme kuhusiana na mke mwingine.
Mke mwingine. Kiukweli, ukiondoa masuala ya imani, kinachofuata ni matamaa, ni tamaa na matamanio ya kibinadamu au ya kiunyama. Unajua wanyama tulivyoumbwa, hatujaumbwa kuwa na mpenzi mmoja kama unavyoona wanyama wa porini. Yaani huyu mtu anaweza akamrukia huyu akamrukia huyu, lakini kwa sababu ya kibinadamu tumekuwa tumestaarabika, tumeitengeneza hiyo kwamba utashi na ustaarabu na nini, lazima kuwe kuna system inafuata, mfumo mnaofuata.
Yeah.
Sasa mimi ninavyoona ni kwamba Nilikuwa surprising thing, wakati nakuja njiani nilikuwa nataka ni tweet niseme kwamba jamani, nataka nibadilishe dini niwe Muislamu mimi kwa sababu natamani kama wawili watatu.
Unaona huyu alivyo, wewe unataka hizo.
Natamani, tamani, yani nasema kwamba natamani kama wawili watatu, alafu sitaki kuonekana kama mtu ambaye sio mstaarabu au mtu ambaye anachiti.
Yaani
Sababu ujue kuchiti ni mbaya, ni bora uoe kabisa kulikoni uonekane wewe una mke alafu unachiti nje.
Ni kweli sana
Na katika Kiislamu na ndani yenyewe hiyo ni sababu mojawapo ya kuweza kumaintain kutokuwa na dhambi.
kabisa. Ni kabisa.
Na ndio maana unaona mtu ikifika mwezi wa Ramadhani ukija, kama una mchumba bora muoe kabisa, ili ukiwa unalifanya lile tendo unalifanya wakati uko ndani ya ndoa kihalali. Unaona? Kwa hiyo yeah.
Lakini wakazi, wewe unaona kuchiti ni bora kuoa mke wa pili?
No, ni afadhali kuoa.
Ni bora uoe kuliko
Kuchiti si bora
Sisi
kuchiti.
Hapana.
Ndio
kwa sababu
Kiislamu, no, ni
ninavyosema.
kuchiti hata dini zote
Kiislamu
Unajishushia hadhi, heshima na
zinakataza.
zinaa
Naona
zinaa ni dhambi.
imekataliwa.
okay, mimi kwa upande wangu naona kwa mfano labda msichana wako kwa kesi ambazo niliziona, labda msichana amegundua labda mvulana wake ana msichana mwingine, labda unakuta tayari wako kwenye ndoa na nini, mara nyingi anaomba yule mtu aachane naye. Unajua, yani inaweza ikawa ni kitu cha one time alikuwa naye, lakini kuoa anakuwepo permanent.
Yeah.
Umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo ni bora, I don't know, ni bora aone kwamba okay, labda Niki alifanya hichi kitu mara moja mbili and then akaacha. Lakini mimi ninapokuwa nimemweka, nimekuwa na msichana mwingine naishi naye na msichana wangu, sijui labda wasichana wenyewe watajisemea hivi, deep down haujiulizi swali kwamba yani what's wrong mpaka huyu mtu ameamua kuleta mtu mwingine wa pili?
Tukirudi nitakujibu ile swali. Kipindi kinaitwa Women Matters na unakiangalia kupitia Wasafi TV. Naitwa Lilian Mwasha, niko na Dada Khadija Kopa, niko na Nikki wa Pili, niko na Mama Sadaka, niko na Baby Sky pamoja na Wakazi. We'll be right back. In this life, my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Kipindi kinaitwa Women Matters, nayeongea na wewe si mwingine, naitwa Lilian Mwasha, na leo tuko tunapata lunch sehemu inaitwa Moyo Kitchen and Bar Restaurant inayopatikana Masaki. Tunaongea mambo very very sensitive. Tunaongea kuhusiana of course na dini ambayo kidogo it's a bit sensitive. Tunaongea kuhusiana na mapenzi, mambo ya ukewenza na vitu kama hivyo. Mimi nataka kuuliza, bado ninawashwa na swali langu. Swali linasema, unaweza kuwa shosti na mke mwenza? Jamani, mimi ni Mkristo, siruhusiwi kuingia kwenye ndoa za nyingi na nini na nini, lakini ninao mama zangu hapa Waislamu, tuko tunapiga story.
Ushosti wa ushosti.
Jamani, unaweza ukawa shosti na mke mwenza, awe shoga yako, pika pakua.
Lilian, kuna
No, Lili.
Yeah.
Ushoga na mke mwenza wa kupika pakua ni uongo.
Ni kitu si.
Kwa nini? Kwa nini hawezi kuwa mashoga?
Ngoja nikwambie, you will never be enemies. Hamtakuwa maadui pia, lakini mtakuwa marafiki ambao mnakuwa binded na majukumu. Kila roho ya mtu ina la kwake, na Bi Hadija ameelezea vizuri kabisa.
Sasa sana
Inauma fulani hivi.
Niki, mtu asikudanganye, mume wako ameenda kuoa mtu mwingine.
mume wako
It's not a joke, mtoto wangu.
Ila nyie mmekubali kubeba maumivu.
Ni dini.
ni dini, dini
Dini
No, lakini dini inasemaje tu
imetukubalisha na tuna imani.
Lili, Lili,
guys? Lakini dini, kwani
Sawa.
unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja.
wewe ukiwa kama mtu kama nani huwezi kukataa? Eti dadi uruhusiwi kukataa.
Hapana, hapana.
Ngoja niwaambie.
Sikiliza. Sikiliza, unajua sikiliza nani unavyomuamini Mwenyezi Mungu na unavyoamini dini yako.
Hey.
Unajua dini ni imani ni kitu kikubwa sana.
Kitu tofauti
sana sana.
Na ndio kinachotujenga kuwa kwenye nidhamu, kuwa kwenye heshima.
sana. Unajua Lili,
Imani ni kitu kikubwa sana. Hatuwezi kumpinga, hatuwezi kupinga kwa Mwenyezi Mungu.
hata siku moja, na
Sawa.
Lakini mwanamme anauma, huwezi kuwa na mapenzi na mke mwenzio mpaka kwenye ndani ya kumoyo huku yeye ukaa moyo wako safi na moyo wako safi.
mnatushangaa
Uongo. Na nakwambieni wasichana sijui nini, ukaweza usimwambie siri zako mke mwenzio,
atakuchoma.
atakuchoma.
Jesus.
Kwa sababu mnagombea kitu kimoja
Mnacheka, mnafurahi, kuwa na imani kama yule ni binadamu mwenzio, kwa sababu lazima uwe na imani na binadamu mwenzio yoyote. Imani kuwa na binadamu mwenzio, lakini sio kuwa na imani kuwa ni huyu ni kipenzi kama alivyo mama yako mzazi. Una siri yako kamwambie mama yako mzazi, usimwambie mke mwenzio.
Jamani, mna
Cheka naye, furahi naye, usimfanyie kitu kibaya, kaeni kwa ubinadamu, mtiini mume wenu. Lakini kila mtu ndani ya moyo wake anavuta subra. Mwenyezi Mungu nipe subra, nisifanye kitu chochote kibaya cha kumuudhi mume wangu, niishi katika na dini inavyo nifundisha
kwenye hiki.
Ukiwa ni mke wa pili sasa, sawa, nimewaelewa mama zangu.
Niongeze kitu kimoja hapo kabla hujaniuliza hilo swali.
Yeah. Okay.
Kitu kingine ni lazima tukumbuke kwamba mume ni mmoja, sawa, wake tuko tofauti. Hapo hapo kuna watoto, sawa. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, sisi wake ni lazima tutafute ground ambayo tunaweza kusimama pamoja ili tuweze kulea wale watoto pamoja, kwa sababu
kabisa.
Nilikuwa nataka kusema hicho. Je, unaweza ukamwamini mke mwenza kwa mwanao?
Kwa mwanao.
kila mtu na roho yake, kila mtu na roho yake.
Kila mtu na roho yake
Na ukitaka kuishi kwa amani, hata kama mtu sio mke mwenzako, dadako tu anaweza kufanya vitu vibaya kwa watoto wako wa kazi, sawa.
kabisa, wajomba
Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa ya wake wengi, kumbuka kabisa kwamba hawa watoto sisi wote ni mama zao, kwa sababu huyu ni baba yao.
ni watoto ya kabisa.
Halafu usijione wa kwanza ukajiona wewe una haki sana, kwa sababu hatuna guarantee na Mungu. Kuna siku utakufa wewe, umeshajenga uadui.
Uadui kabisa
Huyu mtoto wako, kwa sababu wewe ni mke wa kwanza umeolewa, kwa hiyo unaingia na vurugu na kushoto na kulia, kila mke anaingia una vurugu naye, sawa. Matokeo yake Mungu amekutandika kiboko pap, umekufa. Huyu mtoto wako, kwa sababu yeye ndo mtoto wa mke wa kwanza, alikuwa amewekwa matawi tofauti. Wewe unadhani hao wake wengine watampokea? No.
sadaka.
Unadhani watu hawa watoto wengine watampokea?
Okay.
No. Ni situation ngumu sana ambayo inatakiwa ukishaingia kwenye ndoa ya wake wengi, mwanamme kwanza lazima awe na akili.
Niki swali lako.
kabisa
Mwanamme akishakuwa jangili, mwanamme akishakuwa mla rushwa, mwanamme akishakuwa mpendeleaji, mwanamme akishakuwa nani wale alishababu, yeye mwenyewe ndiye anayeharibu familia. La pia natamani sana wanaume wagundue hivi, hata kama umeoa usitegemee overnight mke wako aikubali hii relationship.
kabisa.
No, mpe muda a breathe. Mpe muda aone huyu mwanamke namwingiaje, niweze tu kumwelewa kwenye level fulani. Na yule mwanamke anayekuja pia lazima apewe space, kwa sababu wanaume wengine wanamlazimisha mke mdogo, huyu mke mwenzako mheshimu.
Kabisa.
Si,
Yeah. Na huo ndio mwanzo
sio lazima.
Anti Sadaka Lilian, Hadija, naweza nikasema hivi, kuna kitu kimoja ambacho nimekishuhudia. Mwanaume alikuwa na amepata ana mke lakini kapata msichana mwingine, wakawa na chat na nini, mke wake akagundua zile message, akamtext yule dada akamwambia, unajua kwamba huyo ni mme wa mtu?
Mume wa mtu.
Yule dada akasema, najua, na mimi naenda kuwa mke wa pili.
Sasa that's bad.
Bahati mbaya yule mke mkubwa alikosea na mke mdogo pia alikosea zaidi.
Unaona? Na ile nini, akaona haitoshi, akatoka kule akaenda mpaka nyumbani kwake, nyumbani kwa yule mwanaume na yule mwanamke, akaenda kukutana face to face na yule mwanamke, akamwambia mimi ninaenda kuwa mke mdogo.
Yule mke mdogo mgomvi, pumbavu.
Na ni kweli yule mwanaume alioa, alimuoa.
No, haitakiwi kisheria.
Mimi ndo nauliza swali.
Kisheria inapofika hiyo point, yule mwanamume he wasn't supposed kumuoa yule
Sasa Lilian,
Jamani, sisi ni wanawake. Niki, naomba uongee, lakini
mwanamke tena.
mimi kwa nilivyosikiliza hapa, najaribu kuwaza, cha kwanza no, sijachanganyikiwa kwa sababu nikisikiza conversation inaanzia kwa Bi Hadija, amesema inauma.
Umechanganyikiwa kabisa Negi.
inauma.
sana
Cha kwanza wanakubali maumivu. Kuishi na mke mwenza tumeona kuna a lot of tension.
sana, inauma.
Na yenyewe pia hiyo ni kazi. Akija pia na mtoto, watoto akija ni kazi. Lakini kwa hiyo naona kwamba wanawake wameamua kufanya hayo yote kwa ajili yeah.
Lakini na vile vile pia humjui yule mwanamke mwenzio unaolewa.
Mmeamua kukubali maumivu hayo yote, tension, vitu vyote hivyo kwa ajili ya mwanaume, kwa ajili yetu sisi. Of course kwa sisi wanaume tunasema it's good, lakini why do you choose, kwa nini mnachagua kujimarginalize, kwa nini mnachagua kujishusha katika level hiyo?
Niki,
Hatujachagua.
No,
naomba nikwambie kujishusha.
mimi na swali. Kabla mjamjibu Niki. Sorry, kabla mjamjibu Niki ameuliza swali la mke wa kwanza, yani kwa nini anachagua kukubali.
No.
Na mimi vile vile hapo hapo juu ya Niki napandikiza, huyu mke wa pili, mwanamke unayefuatwa na mwanaume aliyeoa, Do you understand? Anayekwambia mimi ni mume wa Hadija, lakini nimekupenda na kutaka kukufanya mke wa pili. Kwa nini wanawake tusisaidiane kusema, you know what, I am sorry if you've married Hadija, carry on with Hadija.
Labda hapo.
Wewe mwanamke unayekubali kuwa second wife or third wife, ni kitu gani kilichoko kichwani?
Ndipo binadamu.
Na je,
Akikufuata amedivorce, akikufuata amedivorce ni sawa.
Tena
Sawa, lakini anakuambia mimi ni Mr. So and so, mimi ni Nikki nimeoa, okay, but I love you, I want you to be my second. Na wewe ukiwa mwanamke kabisa, why do you accept to be a second wife or third wife? Hilo ndilo swali langu.
We ule kuku mwenzio ale
No,
sababu
ng'onda.
wanaume mbona wako wengi?
Lakini saizi wanawake wako wengi kuliko wanaume.
Hilo ndilo swali langu. Eh?
Sorry.
Saizi wanawake wako wengi kuliko wanaume jamani.
Kwa hiyo uende ukachukuliwa na mume wa mtu.
Wengine watabaki hawana watu wengine.
wakazi Wachina wakati wanafanya ile
Kazi. Mgawane, msaidiane kazi.
Umeona eh?
Wachina wakati wanafanya ile nini, walikuwa na ile sera kuzaa mtoto mmoja.
Ya kuzaa mtoto mmoja.
Watu wengi walikuwa wameprefer kuzaa watoto wa kiume, unajua.
Yeah.
Na baadaye nafikiri kuna kesi nishaona hata walishapost ya wa World Economic Forum. China na kuna hiyo imbalance ya wanaume kuwa wengi na wanawake kuwa wachache. Lakini haikupelekea mwanamke mmoja kuolewa na wanaume wawili au wanawake watatu. Mimi sifikiri kwamba hoja hii ya mwanaume kuoa wake wawili inatokana na hiyo imbalance ya wingi. Mi kwangu sioni kama ni ya kweli.
ni tamaa.
Mimi kuna vitu vangu ambavyo naviona. Okay, I wish nione wanawake wengi wameenda shule, wamepata kazi nzuri, wamefanya mabiashara, wamefanya wanawake wakiwa kweli wanajiweza na wako vizuri na wakaamua kuchagua.
Amina.
Hapo hapo tena, hapo hapo Niki,
Anaamua mwenyewe ya
Lakini naona kuna misukumo hii ya kimaisha na yenyewe
Mimi nakwambia kuna
katika
inawazidi wanawake.
kesi hapa. Yeah.
Lilian, katika hiyo scenario ya nilowasimulia, yule dada alikuwa anasoma, alivyomaliza akapata kazi yake nzuri na nini. Kwa hiyo katika mradi ambao yule mwanaume alikuwa nao akamuweka yule mwanamke na akaamua kumuoa kabisa. Nadhani mimi kwa hiyo nidhani alimuoa kwa sababu anajua kwamba
Alikuwa anajua namtumia.
kusimamia mradi wake.
unaona ana kazi na nini na kwamba anaweza akasimamia mradi fulani. Yule mke mkubwa ni mama wa nyumbani. Kwa hiyo ule ugomvi na nini na kugombana, mke mkubwa alishindwa, akasema acha mimi niondoke, kaondoka kaenda nyumbani. Lakini sasa alivyoenda kule nyumbani ndo vile hela matumizi na nini na nini, anasema watoto waache, walizaa naye watoto wawili waache, wewe nenda, mimi nitakuwa natoa matumizi kwa ajili ya mtoto.
Mke wa pili lazima akubaliwe.
Alivyoenda kule kashindwa, maskini kashindwa kuvumilia, akarudi akakubaliana na ile hali. Kwa sababu akamwambia tena, akamwambiaje, wewe unamchukia huyu mke mdogo, mnagombana
Unajua
Mke mdogo marufuku.
naye, hamuelewani, haujui kwamba ndo anayetoa pia, anayechangia pia kutoa hela ya matumizi na mimi kukupa wewe hela ya kula humu ndani. Kwa yule mwanamke ikabidi awe mdogo.
Mimi Anti Sadaka, kabla hujaongea,
Kwa hiyo tunaona hapo
Baby Sky,
Anti,
ni sababu za kimaisha.
Umeona? Yeah.
hizo ni sababu za kimaisha na sio sababu ya dini, ambayo kwa ukweli kama unaoa mkeo umemuoa kidini alafu uje umwambie hayo maneno,
ambazo ni yeah. Mimi nilikuwa naomba wanaume
Umekosea.
umekosea
mnaotuangalia katika kipindi hiki sasa hivi, Niki yupo, wakazi yupo, wanao represent, naomba tutoe dini mbele nje, yani tutuvue tu dini tuweke pembeni, alafu mwanaume ufikirie hivi haya maneno ninayokuambia hivi, ingekuwa imeruhusiwa mwanamke kuolewa na zaidi ya wanaume wawili au watatu, wewe mwanaume ungekubali?
Wangekoma.
Eh? Yani ndo nasema hivi, tuweke dini pembeni,
Wangekoma.
Nafikiri wanaume, nafikiri wanawake,
tuongee kihalali halali.
Wangekoma, maana wanapotuudhi hao
Yeah.
Ehe.
wangekoma.
nafikiri wanawake wengi
Wangekubali kwamba mimi jamani nakufuata husband, mimi tomorrow I'm getting married.
wangeishia kupata vilema.
Yeah.
Tuongee kwa sababu I'm telling you what you go through is what we go through as women as well.
Yeah.
Ndicho hicho ambacho hamuelewi. Nyinyi mnafurahiaga sana kuoa wake wengine, lakini fikiria.
Pangechimbika. Maanake wanatuudhi hawa. Wakati mwingine mwanamume anaenda kuenda kuoa mke, wala wewe huna maudhi yote unamfanyia.
Thank you.
Yeah, kabisa.
Kila kitu unamfanyia.
Kila kitu.
Una nani, lakini anakuambia
Alafu
Nikitoa dini pembeni,
tukitoa, ndio maana nasema
yule pua yake
nikitoa dini pembeni,
tuvue koti
Ipo hivi.
ipo.
ili swala la kuoa wake wa zaidi ya mmoja ndani yake lina mfumo dume.
la dini, tuongelee uhalali. Yes. Yeah. Yeah. True.
kabisa.
Umeshanisoma eh?
Mimi
Lina wanaume kwa sababu linamfavor mwanaume,
I can do what?
Yes.
Yeah.
umenielewa? Lakini pia mwanaume pia anabebwa na mfumo dume, kwa maana kwamba toka tunavyozaliwa tunaanza kufundisha kwamba mwanaume ndo provider na mwanamke anaanza kuambiwa kwamba wewe mwanaume kichwa, mwanaume ndo kiongozi, na hata kwa namna fulani resource nyingi zinakuwa kama zinaenda kwa nani?
Yeah. Yes.
Kwa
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 mwanaume.
mwanamume.
mwanaume.
Kwa hiyo mfumo dume unakuwa unatengeneza faida nyingi nyingi kwa mwanaume ndogo ndogo, ambazo
Kwenye kitchen party unaambiwa mstahimilie mwanamume.
Imagine hivi mbona unistahimilihi?
baadaye Ndio hii sasa mwanaume anakuja kwa dominant, na ukishakuwa dominant you make the rules. Si, mwenye nguvu ndo ana make the rules. Kwa hiyo moja ya rules mwanaume anaipenyeza ndio hiyo bana, mimi ndo baba, kwa hiyo nitaongeza.
Mimi nawabeba sana wanaume.
Yaani mimi niwachekeshe.
Mimi nakwambia kuna kesi wakazi kaka, kabla hujajibu. Kuna kesi mtu ameniandikia hapa ananiambia, dada Lili, mimi nimeolewa na mume wangu kwa muda wa miaka 15. Unasikia? Ninampenda sana, lakini miaka 5 ya kwanza alikuwa yuko vizuri sana katika tendo la ndoa. Miaka iliyofuata aliacha ku, siwezi kuongea ile aliyosema, lakini aliacha ku lakini mwanamke amestahimili. Anasema nimekaa naye huu ni mwaka wa 15, mume hawezi kufanya kile kitendo. Sijui unanielewa. I am sure hii issue ingekuwa ni kwa mwanamke, huyu mwanaume angekuwa ashachukua mke mwingine long time.
Siku nyingi.
Kabisa, kesha kuacha.
Kwa nini sisi tuweze kuwastahimili?
Siku nyingi.
Ndio maana nataka kuuliza na niulize vizuri, mnavyoenda kuchukua wanawake wa pili ni kitu gani? Yaani fine, dini inaruhusu.
Labda hujamvumilia vizuri, hujamchunguza vizuri. Labda hapo avumilii tu tendo. Anavumilia kodi ya nyumba, chakula, mavazi na nini.
Hela.
Inategemea. Unajua mtu kisha kuzaa naye, mshapata
Inategemea ni
Kuna vitu vingi havionekani hapo.
watoto.
Siku hizi watoto sio kichwa cha kubaki siku hizi.
Kweli kabisa.
Kuna vitu vingine unasema huyu ni mwenzangu, nimeishi naye kapata matatizo.
Siku hizi watu hawabaki.
Maana unachukulia ni ugonjwa. Sababu ni ugonjwa.
Na wewe ukipata matatizo atatizama hivyo.
Kwa hiyo unaona kila mtu na moyo wake. Mwanamke mwingine pia hakai hapo.
Kweli?
Akishaona yuko katika hali hiyo, hakai mwingine.
anaondoka.
Anaondoka.
Tena sasa hivi.
Tena kwa vijana wa sasa hivi anakuacha ndugu yangu.
Tushajua kuna kibamia na mnani hii na tango.
Hao wake zao wa pili wanaoa na watatu hao wanawaacha hivi hivi tunawaona. Unabaki na mke mkubwa na mimi nakwambia hiyo kuna somo kubwa. Kuna mwanamume alimuoa mwanamke akaishi naye akazaa naye. Wazee wanapenda kuingilia ndoa za watu. Hawamtaki yule mke, wanamtaka mke mwingine. Wakamuozesha, mwache, si na nini? Na kwa kuwa ni Mkristo, hawezi kuoa wake wawili. Akamwacha yule mke wa kwanza, akamuoa mke mwingine wa pili. Hawajui kama yule mke wa pili alimuozesha amemuozesha matatizo. Sasa pale kapata matatizo ya maradhi. Yule mwanamke alopata naye matatizo ya maradhi akamwacha, kaondoka.
Asante.
Akarudi yule wa mwanzo, akaja akamuuguza akiwa sio mkewe.
Ndio una mke wako Yesu wangu. Unaona mama, mke ya kwanza.
Akamuuguza mpaka akaaga dunia. Sababu anajua shida yake, raha yake, na alikuwa na mapenzi ya kweli.
Umenielewa?
Na kule kenda kumuuguza sio kama mkewe, kama nesi tu.
Ndio mpenzi
Ndio hayo.
Kamuonea huruma kwa sababu ana mapenzi ya kweli na yeye.
wake wa ujajani, wa ujanani.
Mara nyingi wake wa mwanzo wanaolewa wanakuwa na mapenzi ya kweli, mtu anakubali, anasema mimi huyu ndo mume wangu wa maisha yangu. Na mwanamume anasema anapokuoa wewe, rohoni mwake anajijua mwenyewe, huyu ndo mke wangu wa kuanzia.
Unaona mambo hayo wa kuanzia.
Unaona?
Mnasikia sentence?
Wa kuanzia maisha.
Niki, umesikia hiyo?
Nilishapa last week tuliongea.
Kwa hiyo sasa ile kitu ya kusema wake wawili, wake watatu, kama sisi ndo kwenye dini yetu kwa imani imetujenga. Kwa hiyo hatunakuwa ukimpenda mtu ana wake wawili, itakuwa watatu sio neno. Lakini mimi nachukulia kama kawaida kwa sababu na kazi yangu na kukataa naweza kwa sababu nina uwezo wa kujilisha mwenyewe.
Mimi
Lakini nakubali kuolewa na yeye kwa sababu nina mapenzi naye. Sasa yeye mwenyewe uko wake zake anavyowafanyia atajua yeye mwenyewe.
hilo swala la kuna nini laweza likawa la ukweli hilo. Mke wa kwa nini?
Mke
Mke wa kuanzia.
Kuanzia wa kuanzia.
wa kuanzia.
Nyewe wanaume ndio mnatuoa sisi kama wake wa kuanzia. Lakini sisi tunaolewa tunasema huyu ndio mume wangu wa maisha yangu.
Yaani wakufa na kuzikana.
Inategemea sasa mwanamke wenyewe, kama kuna wanawake wengine wanasema mimi naenda kuolewa nikatazame mkato wa chumba tu, ngesha nifanye mambo yangu mengine. Yule mwingine Akashatoa guno akwambia baba mimi
Tutoe gundu.
Aha, kwa hiyo kumbe ina balance.
nimeolewa nikatazame mkato wa chumba tu naondoka.
Kuna mwanaume anaweza kuoa
Lakini wanaume wengi wao huyu ndio mke wangu wa kuanzia.
Wa kuanzia.
Uko mbele uwezi.
Imagine.
Inawezekana sio wa kuanzia.
lakini sisi wa Kristo ndoa ni moja tu.
Kwani Wakristo ni yeye?
Ndio ni moja.
Si tunakuona ni mnasiana, mtu anakwenda kwa anaole, anakaa na mwanamume anazaa.
Toba, yala.
Akasha anarudi tena. Kashazaa na mwanamume mwingine, akasha anarudi kwa mumewe.
Dhambi, dhambi juu ya dhambi.
Na kula ana watoto wengine. Hatuwaoni. Mbona wako wengi?
Naona.
Kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lilian Mwasha, tuko Moyo Kitchen and Bar Restaurant.
Mnasiana. Yaani ni bora mimi nahisi ni bora sisi unamwacha.
We'll be right back, usiondoke. Yaani issue ni kubwa, issue ni kubwa. In this life my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha.
Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Mapenzi ni kitu kizuri sana na ukiyafanya vizuri yanapendeza mno, lakini ukiyafanya vibaya kuna wengi wanaumia, vizazi vinaumia, watu wanaumia, wanawake wanaumia, wanaume wanaumia, jamii nzima inaumia. Naitwa Lilian Mwasha, tunaendelea kipindi kinaitwa Women Matters. Tuko Moyo Kitchen and Bar Restaurant siku ya leo. Tumekula lunch, bado tunaendelea kupiga story, bado tunaanza mambo ya mke mwenza na vitu kama hivyo.
Na mapenzi sio kitu kizuri, ni kitu kizuri na kibaya.
Kitu kizuri na kibaya, mapenzi ni kitu kizuri na kitu kibaya.
Na kitu kibaya. Yaani
Hivi mimi nataka kuuliza, I mean, nikiwa kama mke wa mtu, kutongozwa besti, kutongozwa kupo, natongozwa. Na let me tell you something, kitu nilichokuja kugundua, baby utaniambia. Ukitongozwa mwanangu kuna raha. Twende mbele turudi nyuma, sisi ni vijana. Mwanamke kutongozwa jamani, raha. Raha sio raha.
Sio nyie vijana tu.
Hata nyie.
Kila hata si wazee tunatongozwa.
Ukitongozwa na kusikia.
Ni raha.
Usipotongozwa watu wanakuwa waganga hivyo. Mimi sasa kuulizwa siulizwi.
Actually mtu mzima akitongozwa ni raha zaidi kuliko hata kijana, kwa sababu kijana it's kind of like unaitegemea, una expect.
Yes.
Yeah.
Kijana akimfuata mama ambaye umri umeenda kidogo afu akamwambia bwana mzee, hii inakuwa ni hatari.
Ah, hiyo mimi sipendi. Hiyo nitakutukana.
Hiyo mimi hata si.
Hiyo kukosa
Hiyo
Nakwambia
adabu.
nakurushia kibao.
wanajisikia vizuri.
Si halali tu raha.
Mimi ninaongelea
Hiyo kukosa adabu.
Wanajisikia vizuri.
mimi hapa nitongozwe, unaambia mimi
Wengine hata itusikii raha.
Hiyo kukosa adabu.
umenifili. Lakini usiwe mtoto.
Mimi nataka nitongozwe na mtu ambaye
Sasa lazima mtoto, yaani sema utongozwe.
Umeona eh?
umri wake, manake mtoto mdogo akija akinitongoza mie, si hana adabu tu.
Akija
Kabisa.
Wewe ulipenda nini ukaacha vijana wenzio watu wadogo wadogo? Manake angalau ule umri wako uwe umesogea,
Yeah.
Yeah, nasema hata yeah.
unanikaribia na mie, unajitizama mie mwenyewe huyu, nikienda kwa yule Bi Hadija pale kidogo tuna lakini kinakuja kiniki hicho, mimi nakupenda.
tunaendana.
Jamani.
Wao unafikiri mimi nasomesha tuition?
Taratibu. Kwa hiyo
Tunakwenda kwenye mapenzi hapa hapa na mapenzi, kuna kusomesha tuition na kuwekwa nyumbani ukalelewa, ukawa nini, ndio vijana wa siku hizi mnavyotaka.
kifupi Mario,
Wanavyopenda.
Kwa hiyo
kifupi Bi Hadija Umario utaki.
Ya nini?
lakini kutongozwa, nataka kurudi pale pale wa mama zangu, kutongozwa raha.
Lakini kutongozwa ni kitu raha. Kuna watu wanaenda kwa waganga bwana, mimi mbona sitongozwi?
Unapotongo
Na
No.
Mke wa mtu huyo,
mkosi gani? Ukiwa una mume nadhani kutongozwa inatokezea.
Yeah.
Ukitongozwa kitu cha kawaida utasema lakini raha yake iko pale pale.
Lakini raha bado iko pale pale.
Lakini
inakufanya pia
raha ipo.
ukiwa na mume hata usipotongozwa haina faida kwako.
unajisikia binadamu.
Yeah, kwa sababu una mume tayari.
Haikupi faida yoyote. Kwanza utajisikia raha kama sikutongozwa, sababu utaona watu wananiheshimu
Yes.
Wananiheshimu.
kuwa na mume wangu. Unaona? Ukiwa na mume ukitongozwa kama mtu mwingine, kama mimi mtu ananijua kama nina mume alafu ananitongoza, sijisikii vizuri.
Alafu unaweza kujiuliza
Nasema huyu kanifikiria
Unamkosea adabu.
No, lakini
unanifikiriaje?
vipi mimi?
Amekukosea adabu.
no, kuna ile mtu mzima
Lakini
Inategemea.
Hapana Lilian.
Nitakupa mfano, kuna mchezaji wa basketball wa NBA anaitwa Steph Curry.
anayejiheshimu.
Mke wake yule anaitwa nani? Ayesha Curry. Alilalamika kwamba yeye atongozwe. Wakati mwanamume mchezaji NBA yeye alilalamika sana, mbona
Yeah, it's
Anapenda, ukiona hivyo mtu kama anapenda zinaa
mimi kama vile sitongozwi?
wakazi, hebu kwenye historia yako ulitupigia hapa hii.
huyo.
hebu wakazi ilikuwaje? Kwa hiyo manake mwanangu umetoka Zanzibar.
Hebu tuelezee.
Mwanangu umetoka Zanzibar, issue zako tunazijua,
Utalalamika eti mwanangu, utalalamikaje hutongozwi wakati una mumeo?
Mwana eti
Unataka nini?
I know.
hebu tu
Anavyoviona mumeo madamu karidhika ndio hiyo inatosha.
Attention, sababu inatosha. Ama yani nilikuwa nagusia swala Niki alisema kwamba mfumo dume unachangia kwenye hilo swala la kwa mwanamke kuendelea kuwa, ukiacha dini, mfumo dume unachangia kwamba mwanamume anaweza kuwa na mke zaidi ya mmoja na ikaonekana ni sawa katika jamii. Mlivyosema tukitindua ile meza igeuke upande wa pili kwamba leo mke wako anakuambia mimi naenda kuolewa, itakuwaje?
Yes.
Nikawa nataka kupa mfano ambao kitu kimenitokea ambacho ni cha kusikitisha, yani cha kuchekesha basically, kwa sababu mimi nimekutana na msichana hata kabla sijaenda Zanzibar, hata sio mwanamke wangu, mwezi huu wa pili juzi, sijamtongoza, wala tumeongea tu, na vibe nzuri na vibe nzuri, nikamwona tena mara ya pili vibe vibe Zanzibar, nikakutana naye vibe vibe, nimerudi hapa Dar es Salaam juzi nikamwona, afu siku hiyo nilivyomuona sasa akaja na bwana wake.
Mwezi wa pili huu mume, maanake sio bwana.
Sijui kama ni mume au ni mke, sijajua zaidi, lakini kaja na baby, yani upande wa pili tunaita, akaja na upande wa pili. Kikaniuma.
Na wewe ukajua kwamba ni bebe.
Nikajua baby, sasa unajua.
Wewe kwa nini ukutongoza? Sasa kwa nini uko kwa Zanzibar? Zanzibar tunaongelea domo zege.
Sasa inavyotakiwa ukiona kitu
Wewe kwa nini ukutongoza?
Mimi ndo mwenzake kweli.
Domo zege.
Mimi ndo mwenzake kweli, unaona. Lakini sasa nikaja baadaye nyumbani nikasema hivi mimi kimeniuma nini? Sio mwanamke wangu. Sijamtaka. Yaani nimemfurahia lakini sijamtaka, sijamwambia, sijamapproach.
Hujamwambia, hujamapproach.
Alafu eti kimeniuma.
Unampenda.
Nikajishangaa.
Sasa mwanamke yeye
Kwa hiyo nyinyi wanaume mkiwa na
Kwa hiyo
anavumilia.
wanawake sio mna, yeah.
imagine
Imagine mwanamke ambaye ana mume wake anavumilia mume wake kumletea mtu mwingine.
mtu mwingine, yeah.
Thank you.
Si ndio, yani that emotion.
Lakini uzuri mmoja, pamoja na kwamba wanawake wenyewe wapo wote wametoa confession kwamba inauma.
Inauma sana.
Inauma.
Yes.
Mume anauma.
Sio rahisi.
Yeah.
Niki sio rahisi.
Mume ana meno anauma.
Na inakuuma kwa muda gani?
Sio meno ya kutafuna.
Maisha yote Niki.
Eh?
Inakuuma maisha yote.
Maisha mpaka unaenda
Maisha yote. Mtu asikudanganye.
Niki, ngoja nikwambie kitu.
zako kaburini. Mume anauma. Kwanza ile siku wewe si
Unasikia?
Baby Sky, hili swala unalichukuliaje?
mshakubaliana. Uniki umemkubali mke mwenzio, mshakuwa unasema ah, mimi nishakubali mke mwenzangu na ile siku anakwenda kulala zamu kule.
Ngoja nikwambie kitu.
Jesus.
Wewe unakuwa una mume wangu ndo anatoka huyo anakwenda kulala zamu ina lakini huna la kufanya kwa sababu yale makubaliano yesha kuwepo. Alafu watu wengine walikuwa washenzi.
Okay, nikikupa nafasi.
Kwa mke mwingine anaweza kwenda mapema, kwako wewe akaja usiku, ushakuwa kitandani umelala ndo anakuja. Hali chakula, hashindi na wewe, hatembei na wewe. Wanaume walivyokuwa washenzi.
Alafu kingine, mke mdogo akija tu kwa namna nyingine atakimbiza tu pale. Sikipya kinyemi.
Sio hoja.
Sio lazima.
Sio hoja.
Inategemea uchangamfu wako unavyojiamini, inategemea. Anaweza kaona huku
Alafu Niki.
Sasa uchangamfu mpaka nimeenda nimechukua mwingine, uchangamfu uko wapi?
kumezidi. Ah, wana tamaa tu nyinyi wanaume.
Tamaa.
Kwa sababu Niki, sikiliza.
Tamaa tu.
Tamaa za kimwili.
Ukioa kwa tamaa ni dhambi, you guys.
Kwa sababu
Ya, tamaa
Ukioa kwa
Lili
tu.
tamaa ni dhambi.
sio dhambi tu, anaingia anatamani yani ile bu, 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 pa.
Ni dhambi, yeah.
Na kuoa kwa tamaa ndo ni dhambi. Ndio maana Uislamu ukaeka nini? Mtu aoe kwa hichi, kuna na sheria zake, lakini zile wanaume hawazifuati.
Na nakwambia mwingine ameshaoa.
Una mtoto wa kike?
Naye mtoto wa kike
Unakubali aolewe ndoa ya
Ameshaoa
ana hiari yake. Maana mimi nimeolewa ndoa za
wewe mwenyewe wewe unapendaje? Wewe unapendeleaje?
ana hiari yake. Mimi hata sisemi, ila napenda awe peke yake, asiolewe kiwenza.
Ah, basi asante.
Lakini vile vile ana hiari yake, imani yake na mapenzi yake na mumewe.
Lakini unapenda,
Kwa sababu mumewe anaweza kumshauri na nataka nioe.
naomba nikuulize swali Bi Hadija.
Wakawa kumkubalia mumewe ndio kuongeza mapenzi.
Bi Hadija, kwa nini unapenda wewe peke yake?
Ndo anampenda mwanaume anauma.
Kwa peke yako ina raha bwana, mapenzi yenu mnayachangia watu wawili ni raha.
Raha.
Lakini sasa pia kwa sababu ya dini yetu na imani yetu imetukubalisha hivyo, hatukatai. Mimi hata sikatai hata sasa hivi. Tena ni kwa sababu nishajiweka kama mimi ni Muislamu na mimi kuolewa ukewenza kitu cha kawaida. Kwa mimi moyo wangu ushauweka hivyo.
Wewe Bibi Hadija ungekuwa wa pili, ungekuwa mke wa pili ungekubali wewe kuwa mke wa pili?
Mimi nishakuwa mke wa tatu.
Yaani ana wife wa kwanza.
Anawake hawa wawili, mimi nikaolewa mke wa tatu.
Asante, shikamoo.
Akaachwa mke wa pili, akaachwa mke wa kwanza, na mimi nikaenda.
Na ukakubali, ukatongozwa Bibi Hadija ukakubali.
Sasa mtu anapokutongoza wakati mwingine hakuambii kama mimi nimeoa.
Yeah.
Unampenda, unampenda, kushazidisha mapenzi, anakuambia mimi nataka kuoa. Ehe, vipi mwenzangu na wake wawili? Ile imani yako, mapenzi yako kwake yashakuwa yamezidi. Nikikataa hapa na kama najiumiza, anakubali. Naambia sawa.
Kwa hiyo ulijisikiaje kuwa na baby ambaye ana two wives?
Hata sikujali. Mapenzi yanakuwa kama ndazimu. Mapenzi yanakuwa kama wazimu, unajua?
Bi Hadija unanichanganya.
Mapenzi yanakuwa wazimu. Nilikubali nikamwambia mimi niko tayari kukaa mke wa tatu. Na nilikuwa ninawaheshimu wake wenzangu.
Wale wake
Sijajua kuimba kwangu kote hivi mtu anavyoniona na mipacho labda nitamchamba mtu. Sijawahi kumfuata mke mwenzangu hata mmoja.
Wala.
Sijawahi kumvizia njiani nikamchamba. Sijawahi kumkuta shughulini nikamrusha roho.
Wala hajawahi kukuuma.
Wala sina muda. Wake wenzangu wenyewe mke mmoja wewe akawa ananipigia simu, tunazungumza, tunacheka, tunafurahi.
mashosti, mkawa mashosti.
Si shosti, maana hatushirikiani kwenda harusini wala hatushirikiani kwa yote.
ni rafiki.
Tunazungumza tu kwenye simu.
Sasa ni mke mwenzangu.
Na kwanza mkiwa mnaelewana hata kuzungumza kwenye simu inakuwa raha. Vipi kashafika huko zamu? Unamwambia kashafika. Unampigia mwenzio mwingine. Vipi leo zamu ya fulani kaja huko? Hayuko. Nyie wote watoto mkiwa mnajuana kama hajafika, timbuli lake linakuwa hapo.
Hivi hiyo zamu nani anaipanga?
Hey! Hey, jamani.
Mnapanga wenyewe na mume wewe, kama siku mbili huku mbili huku mbili huku.
Kwa hiyo kunakuwa kuna ratiba kabisa.
Yeah. Kuna zamu. Sasa mkiwa mnaelewana japo kwa kuzungumza simu, maana mimi maelewano yale ushoga siyataki. Uongo.
Kabisa.
Tunadanganyana. Hakuna shoga mke mwenza, shoga mama yako mzazi na watoto wako.
Kweli.
Kabisa.
Kweli mama.
Lakini mke mwenza mnadanganyana.
Kwa nini?
Maana huwezi kumwambia siri. Shoga unajua kumwambia siri, hebu nishauri, nishauri, unajua hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
We, kwa hiyo kuna siri, siri unaweza ukatoa.
Lakini hata kama mkiwa mnafanya hivyo mnadanganyana, waongo.
Ukiwenza una mipaka na raha
Ukeweza una mipaka
Mgumu, ni
yake.
na una raha yake.
mgumu au ni mrahisi?
Ukeweza ni mgumu, una raha
Raha yake ni lazima ukiwenza uwe na mipaka.
kabisa.
Ni mgumu au ni mrahisi?
Huwezi kumpa siri yako mke mwenzio.
Ni maisha ya kawaida Niki, ni maisha ya kawaida.
Ni maisha ya kawaida tu
Kwa sababu hata mimi na Lili kuna vitu vingine siwezi kumwambia Lili yangu.
True.
Sawa? Ndio sababu nasema ukitaka maisha yawe mazuri kwenye ndoa ya mkewe ya ukewenza, lazima kuwe na mipaka.
Okay.
kabisa.
Baby Sky na Lily, kwa nini hamtaki uke wenza?
Kwa kweli haiwezekani.
Mimi dini hainiruhusu. Dini yetu
Dini?
Ingekuwa inakuruhusu.
haituruhusu.
Mimi dini ingekuwa inaniruhusu kuolewa, yani
Ni ngumu.
Sasa nyie mnatuambia dini, msiseme mnanyie msiweke dini.
kuwa na wanaume. Ya tutoe dini, tumevua.
Ingekuwa inakuruhusuni dini.
Mimi nisingekubali.
Mimi nisingeweza.
Kama huwezi unasema.
Yeah, mimi nisingeweza.
Lakini sasa kwa upande mwingine kuzetu, sasa dhambi.
Nakuwa tu mkweli.
Dhambi kukataa pia dhambi.
Kukataa dhambi, kwa sababu ukimkatalia kizini, jukumu
Mimi nisingeweza.
Wewe ndio unaibeba dhima.
unalichukua, unabeba dhima.
Ulikataa kaenda kuzini.
Dhima ndo nini? Ndo dhambi.
Dhima
Dhambi.
Dhambi
Yani ile
ndo dhima.
unaibeba kumdhulumu mwenzio.
wewe ndio umekuwa culprit wa kumpush aende kukulala kule na angeweza kuoa.
Sasa ndio maana Auntie Sadaka akasema safari nyingine muite ni Sheikh. Sababu yeye, kwa sababu unajua unapozungumza vitu vingine huwezi kuacha dini. Hasa kama kwa jambo hili.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tukiingia sana tutakuwa tumefanya dhambi, tutakuwa
Kweli, kweli. Tutakuwa labda tumekosea.
yeah.
Yeah.
tumekosea. Kwa hiyo akija shekhe ataweza
Kipindi
Atakuelezea vizuri kabisa.
kupambanua, anakuelezea na wewe mwenyewe unaridhika. Lakini kama laitani tungeambiwa mwanamke ukiweza, mimi hakuna mtu anakubali ukiweza. Kila mtu anataka awe na mume
Hakuna kabisa.
Kama sio dini.
mwenyewe.
Mwenyewe.
Unasema hebu rudia hapo.
Raha zako ziwe zako mwenyewe, shida
rudia tena hiyo
Hebu rudia hapo
ziwe zako mwenyewe.
mamangu.
umesema?
Kama ingekuwa dini haiko mambo hii ya ukewenza, hakuna mtu mwenye kutaka ukewenza.
Hapo. Naomba tupige makofi. Tumemaliza show. Show imeisha hiyo. I'm telling you, yani hicho hatima ya hii show ndo hapo.
Tuseme true, ukweli,
Tuseme ukweli.
Yeah, kabisa.
hakuna mwenye kubali kwa ukewenza.
Mwenyezi Mungu anatuona. It is painful.
Mume anauma, mume ana meno. Nimeimba mimi, mume ana meno anauma. Sio kama meno ya kukutafuna hivi, vina vitendo vyake.
Anauma moyo wako ule.
Umemwona huyu yuko pale, yuko pale, mara huyu kakasimama na huyu chochoroni. Ina ucrazy, maana ina kitu
Inauma.
Nyavua nyavua.
kuna donge hapa linaumiza.
Na unaweza hata ukaua maisha.
Na hali ya yuko watu wanajinyonga,
Hiyo anayosema
Yeah.
watu wanaua.
Usipojichunga unakufa.
inauma. Ngoja nikwambie.
Au unaingia kwenye depression. Sasa hivi wake wengi ambao wako ndoa za wake wengi, wanawake wengi sana wanasafa na depression.
Auntie.
Ni kweli.
Deep.
Yeah. Ni kweli.
Nakwambia kweli niki.
Mtu anaona mwana ananyonyeka, ananyong'onyea, hasa wale ambao hawawezi kusema.
Ananyong'onyea, ananyong'onyea.
Maanake kama unaweza kusema kama mie, wala sinyong'onyei.
Kwa
Sasa auntie.
Wala
hiyo auntie, kuna vitu naomba tuongeze hapo.
Nikki.
Kwa hiyo ndoa ya mke mwenza.
Inauma.
Nataka kama ndio utasema ndio au hapana hapana. Inauma.
Inauma.
Ndio.
Inaweza kusababisha depression.
Ndio.
Tena na pressure kabisa.
Nategemea na moyo wa mtu.
Inaleta wivu.
Ndio.
Yeah. Wivu muhimu. Hata maana hata kwenda kwenye dini yetu upo wivu.
Na inauma toka siku ya kwanza mpaka unapoondoka
Mpaka unapoondoka duniani.
Ndio.
Inauma.
Siku zote inauma.
Lakini bado unakubaliana nayo.
Ndio.
Dini inasema
Dini na imani. Imani.
Jamani, kipindi
Na wanasema imani ni kitu kikubwa sana duniani. Kwa sababu tunaamini vitabu, tunaamini mitume, tunaamini Mwenyezi Mungu yupo.
Na sisi hatutaki umewenza. Jamani, chonde chonde, tusifanyane.
ndo tunaenda tutamuuliza Mungu, kwani vipi? Tutaenda kwa Mungu naye tumuulize tunaweza tukaolewa umewenza?
Tusifanyane.
So ule
Kama wewe mwanamke wa Uganda
Kama nyinyi mnataka.
yani sisi
alioa wanaume
Wanaume watatu.
hatutaki
watatu na kawapa nyumba,
Watatu.
sisi nasikia
amesema anataka kuongeza wanne.
Sasa, yes.
Wanne.
Lilian, sisi sio kwamba tunataka umewenza wala kuoa, hata kwenye boyfriend.
Ila.
Boyfriend, yani
Hamtaki. Mnaona mlivyo wa ajabu. I said
chonde chonde.
Chonde chonde.
Wewe.
kipindi kinaitwa Women Matters. Asante sana, naomba ni turuhusu tuondoke, lakini jamani, ndoa inauma, umewenza unauma, lakini sisi wanawake tunataka kudiscuss kuhusiana na umewenza, tuangalie kama inawezekana tukaolewa tena, manake too much.
Lili, usiende huko.
Inauma mama, mama, yani mama inauma sana.
No mwanangu. Let's tuambiane ukweli.
Hiyo tuache.
Haya, hiyo
Kwa sababu
Tuambiane ukweli.
Swala la umewenza, kama Lili unataka
basi huko hatuendi.
Usiende huko.
tukuwekee bomu kwenye
umeweza
Basi
gari yako.
haiwezi.
haya, hiyo hatuendi.
Kwa sababu dini zote mbili zinakataa.
Azikataa.
Kwa
Zinakataa.
All right.
hiyo tunajadili kitu ambacho cha miujiza.
Ni kweli. Basi hatufanyi. Naitwa Lilian Mwasha, kipindi ni Women Matters. Nilikuwa na dada DJ Kopa, nilikuwa na Nikki wa Pili, nilikuwa na mama yangu Mama Sadaka, Baby Sky pamoja na my boyfriend. Is it?
Unataka kumkosesha riziki zako.
Goodbye. Husband.
Anataka kukosesha riziki zako.
Mambo ya
Si nilikuona na girlfriend wako kule.
Wakazi, naomba utangaze kwamba upo single.
Yuko single, ya?
Hapana, hapana.
Jiko
Nasema tatizo sasa hizi hii TV kubwa.
No. God bless you. Naitwa Lilian Mwasha. Asante sana Moyo Kitchen and Bar Restaurant kwa kuwa pamoja na sisi. Asante Mirabel. Siku zote mnatupa maua mazuri sana. Leo tumeweka pembeni kwa sababu ya msosi. God bless you. Bye bye. In this life, my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, Amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha.